Mushi ni wakili wa serikali mkuu kutoka Wizara ya Katiba na Sheria, ni mratibu wa mafunzo. Tumekuja na wenzangu ambao walikuwa wanatoa mada hapa. Mafunzo tunaona tumeyapata na jinsi maswali ambavyo yameulizwa inaonyesha jinsi gani tumeelewa. Nitoe kidogo ufafanuzi kuhusiana na haya mafunzo. Of course maelezo kidogo tu. Ni mafunzo ya elimu ya uraia na utawala bora kama jinsi ambavyo yalivyofundishwa, na yalikuwa yameshaanza kufundishwa katika mkoa wa Rukwa, ulikuwa ndio mkoa wa na watendaji kata pamoja na wataalamu wa halmashauri na kamati za usalama mkoa na wilaya. Na tumepita katika mkoa wa Rukwa, tukaenda Mara, Iringa, Morogoro na sasa tuko Songwe. Lengo la mafunzo haya ni kujengeana uwezo. Tunafahamu wote sisi ni viongozi wa muda mrefu, tunajua yote ambayo yameongelewa kuanzia haki za binadamu, utawala bora, ulinzi na usalama, madaraka kwa umma, yote tunayajua. Lakini wizara ikaona kwamba tukumbushane tu kwa sababu tunajua tumeajiriwa muda mrefu, lakini kuna kule kujisahau kama alivyosema Dasi. Kwa hiyo ni lengo la kukumbushana tu katika yale yale ambayo tunayafanya siku zote, na hii pia itaweza kutujengea uwezo wa kuweza kuendelea kuwahudumia wananchi wetu kwa ufanisi zaidi na kwa kujiamini. Lakini pia tupo katika kutekeleza zile falsafa za Mheshimiwa Rais, zile 4Rs. Imetajwa hapa kwamba kuna R moja ambayo ni rebuilding, yani kujenga upya. Kwa hiyo wizara inaamini kwamba mafunzo haya yatatujenga upya ili kutuwezesha kwenda kuendelea kufanya majukumu yetu kwa ufanisi zaidi. Kwa hiyo kwa niaba ya wizara tunaamini kwamba baada ya mafunzo haya matarajio yetu ni kwamba mtaweza kwenda kutekeleza majukumu yenu vizuri kwa ufanisi na kwa kujiamini, kwa sababu tunajua sasa hivi maisha yanabadilika sana. Kwa hiyo ndio maana wizara ikasema hapana, ngoja tutoke sasa tuanze kuongea na viongozi wetu wa serikali za mitaa pamoja na viongozi wa kamati za usalama na wataalamu wa halmashauri, ili at least tuweze kuwakumbusha kuhusiana na majukumu yao. Na lengo sio kuishia kwenu tu, itakwenda mpaka kwa makatibu tarafa, itakwenda pia kwa wenyeviti wa vijiji. Kwa hiyo tunashukuru, niwashukuru sana kwa kuhudhuria leo.
Ndugu wawezeshaji, lakini wajumbe wa kamati ya usalama, mkurugenzi mtendaji, wakuu wa division na watendaji wa kata, kwamba tunashukuru wizara au serikali kwa kutuletea mafunzo haya, ambapo tulivyoingia sio kama tunavyotoka, lakini deni tulilonalo tunatekeleza namna gani yale ambayo tumeyapata hapa, na mabadiliko yatakuwa kiasi gani kutokana na elimu tuliyoipata leo. Sio mpya, lakini ya kuboresha. Lakini watendaji wa kata tulikuwa tuna maswali ambayo leo tumepata ufumbuzi wake. Kwa hiyo sasa hivi tunaenda kufanya kazi kwa confidence, kwa sababu mengi tunayafahamu na tutaenda kutekeleza yale yote ambayo tulikuwa tumeyasahau au tulikuwa hatujayachukulia umuhimu wake, lakini sasa tunapaswa kuyafanya.
Naomba niweze kuwashukuru wawezeshaji wote kwa sababu mafunzo kwa kweli naamini watu wameelewa, kwa sababu the way tu walivyoanza kuuliza maswali unaona kwamba watu kweli wameelewa. Kwa hiyo niwape pongezi sana kwa mafunzo ambayo tumeweza kuyapata hapa, nasi tunaahidi tutaenda kuyatekeleza kama walivyofundisha. Lakini pia tunaendelea kuishukuru serikali kwa ajili ya kuleta mafunzo haya, kwani watumishi vitu vingi wanafahamu, ila kwa asilimia kubwa basi hata ile eneo la kuwakumbusha tu ni vizuri zaidi. Kwa hiyo naahidi kwamba kwa sababu ametupatia hizi notes, naamini kwamba tutawapatia wote ambao wamepata mafunzo ili waweze kuendelea kuipitia na waweze kwenda kufuata maelekezo ambayo tumetolewa.